Ni sasa kundi la wanamuziki katika kaunti ya Kilifi ambao wanadai kwamba hao ni wanachama wa shirika la hatimiliki katika sekta ya muziki maarufu kama MCSK wamelalamikia kwamba hawajapokea mrabaha, ukipenda royalties, kutoka kwa shirika hilo kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kuwatumbuiza katika mji wa Malindi, kundi hilo sasa linasema kwamba limetia juhudi zao katika kuweza kutambulika na kukubalika pia katika maeneo mbalimbali.
Talanta iko kwa vijana, kila mwana kijana aidha yapiga mziki, ni mpira, nini vile, lakini sasa unapata kwamba vile vifaa ambavyo tutatumia viko ghali kwanza, alafu wale watu ambao wanatuajiri kazi kwenye mapabu nayo pia wanatunyanyasa, hatulipi kulingana na ile output yetu.
Miziki tunaimba, tunaitwa kwenye vikundi vikundi vingi, inachezwa kwa mastesheni ya maredio, lakini ukiangalia hivi hakuna chochote tunachopata. Mimi kufikia sasa naweza sema muziki wangu nimeweza kufaidi na hii kampuni moja tu ya Mdundo. Kidogo ndo wanakupatia, hata kama ni kidogo, lakini wanakupatia kulingana na vile ngoma yako itachukuliwa. Lakini hizi kampuni zingine sijapata msaada wowote kufikia saa hizi.
Tuna changamoto nyingi, tuna face a lot of challenges kwa sababu ya msanii anakuwa anabobea, instruments hakuna, anafanya kuombaomba, alafu yeye ana familia, inakuwa ni shida. Kwa hivyo kwa wito wangu mimi ni kwamba tuomba serikali iweze kutusaidia.
Tatizo yenyewe kwanza, mapromota kwanza huwa wanapromoti vizazi vya sasa, wale wazee kama sisi hata hatujulikani.
Nina imani na matumaini kwamba mwanahabari wetu Tobias Chanja alikuwa katika mtumbuizo huo.